Kwa kwanza kabisa ningekuomba ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Karibu tena kwenye Cliff Media. Kama ni mara yako ya kwanza, basi nikwambie tu karibu sana. Na leo nakuletea listi ya wasanii 10 ambao wanalipwa pesa ndefu sana kwenye upande wa comedian. So sasa hivi tumeona namna ambavyo soko la comedian nchini Tanzania linazidi kukua kwa kasi, na kila siku tumeona namna ambavyo waigizaji wapya au wachekeshaji wapya wanaongezeka kwenye tasnia hii. Na hapa nimekuletea ile timu ya watu 10 ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye Cheka Tu, na watu ambao kama sasa hivi unamhitaji ili uweze kufanya naye kazi, basi itabidi ujipange na kiasi cha pesa hiki hapa ambacho wao wenyewe wameweka wazi namna ambavyo wanaweza kufanya kazi na mtu yoyote. Kwenye nafasi ya 10 tunaenda kwanza na Shafi Brandi. Bwana Shafi Brandi ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya uchekeshaji hapa nchini Tanzania. Mshikaji wetu anatoka pande za Mwanza kule, anafanya vizuri sana. So kama utamhitaji Shafi kwa ajili ya jambo lako au kwenye event yako, basi itakupasa uandae kiasi kisichopungua kuanzia milioni 1 na kuendelea. Hiko ndo mwenyewe ambacho amekisema kwamba ukiandaa hiyo milioni 1 basi anaweza kafika kafanya jambo lako. Lakini kwenye nafasi ya 9 mshikaji wetu Chadi Talent, bwana, moja kati ya watu ambao pia ana kipaji kikubwa sana kwenye upande wa uchekeshaji ni Chadi Talent. Bwana Chadi Talent yeye amekuja na engo tofauti kabisa kwenye upande wa uchekeshaji. Chadi bwana yeye anakuja na engo yake ya kuimba. So mara kadhaa amekuwa anafanya nyimbo fulani hivi anaimba kama cover, lakini umo ndani ya wimbo anatengeneza content ya uchekeshaji. So kupitia kile ambacho anakifanya unaweza ukajifunza pia, lakini inakuwa ni sehemu ya uchekeshaji wake. So Chadi Talent na Shafi Brand wao wapo the same. So kama utamhitaji Chadi, basi kuanzia milioni 1 na kuendelea unaweza kufanya naye kazi. Tukiachana na Chadi, tuende kwenye nafasi ya 8, na nafasi ya 8 inashikiliwa na mwanadada ambaye anajiita Mama Chanja, moja kati ya makomedian ambao mimi nawakubali kinoma noma na wanafanya vizuri sana kwenye upande wa TikTok kule. Lakini Mama Chanja pia ni mshikaji kabisa na Asma Jamida, so ni watu ambao wapo karibu. Kwa kama utamhitaji Mama Chanja, lazima pia uandae kama milioni 1 hivi na nusu kwa ajili ya kazi yako kwenye upande wa uchekeshaji. Lakini kwenye nafasi ya 7 inakwenda kwa Asma Jamida. Yeye bwana yupo karibu kama nilivyokuambia na Mama Chanja, so ni watu ambao wapo karibu sana. Lakini pia moja kati ya mwanadada ambaye ukimpandisha stejini, I say hautajutia, yani kama umetoa kiingilio chako hautajutia. Moja kati ya mwanadada ambaye yuko na talent kubwa sana, lakini kubwa zaidi yupo na confidence nzuri sana kwenye stage, kwa sababu kuna mastaa wengi sana kwenye upande wa comedian wakipanda stejini wanakutana na changamoto ya confidence. Yani kile ambacho amekiandaa akifika stejini anakuwa anakisahau au anatoka kabisa kwenye show, yani anakuwa yuko sawa. Lakini Asma bwana yuko poa sana na yuko vizuri kinoma noma. Lakini kwenye nafasi ya 6 inashikiliwa na mshikaji wetu kutoka Mbeya, anaitwa Eliud. Bwana Eliud bwana, ukimuhitaji Eliud lazima ujipange bwana kwenye upande wa pesa bwana. Eliud bwana yeye gharama yake ni kama milioni 3 hivi. So ili aje kwenye show yako, hata ukimhitaji awe MC kwenye shughuli yako anaweza akaja, lakini kwenye swala la comedian na vitu kama hivyo hapo lazima uandae kama shilingi milioni 3. Na nafasi ya 5 inaenda kwa mshikaji wetu anaitwa Ndaro. Sasa hivi ipo kwenye penzi zito kabisa na mwanadada ambaye anafahamika kama Tunda Cappuccino. So Ndaro bwana yeye ni shilingi milioni 5. Ukimtia milioni 5 anakuja kwenye show yako na atafanya vizuri kabisa. Na kwenye nafasi ya 4 inaenda kwa mshikaji wetu TX Dula, bwana mzee wa Subaru, mmoja kati ya vijana ambao sasa hivi amejipata, anavimba town na Subaru yake Forester nini, na hiyo yote mafanikio haya ameyapata kupitia kazi yake ya uchekeshaji. Kwa hiyo ukimhitaji TX Dula sasa hivi inabidi uandae kama milioni 7 ili aweze kufanya jambo lako. Na kwenye nafasi ya 3 inashikiliwa na mwana wetu kutoka pande za Mwanza anaitwa Jolly Master. Bwana Jolly Master last time aliweza kufanya show yake mwenyewe ambayo ameiandaa yeye mwenyewe pale Mlimani City, na aliweza kujaza venue yote na akaondoka na kijiji, na akaja kusema kupitia interview yake kwamba sasa hivi mtu akimhitaji hawezi kufanya show chini ya milioni 10. Kwa hiyo kama hauna milioni 10 hawezi kufanya show bwana. Jolly Master. Lakini pia tukiachana na Jolly Master, kwenye nafasi ya pili inashikiliwa na mwanetu Coy Mzungu. Bwana Coy pia ni owner au CEO wa Cheka Tu. Yeye ndio mwanzilishi wa jukwaa la uchekeshaji au stand up comedy kwa hapa Tanzania, na amewatengeneza vijana wengi. Hao ambao nimewataja hapa wote ni watu ambao wametoka mikononi mwake. Coy Mzungu sasa hivi ukitaka kufanya naye kazi lazima ujiandae, yani lazima uwe na mtonyo kuanzia milioni 10 na kuendelea. Chini ya hapo hawezi kufanya kazi. Lakini tukiachana na Coy, kwenye nafasi ya kwanza kutoka pande za Dodoma, mwanetu anaitwa Leonardo. Bwana Leonardo bwana anafanya comedian sasa hivi kwa Tanzania anafanya vizuri sana. Ukitaja watu ambao wanafanya vizuri Bongo, basi huwezi kumtaja mwanetu Leonardo. So ndo anashika nafasi ya kwanza na mtu ambaye analipwa pesa ndefu sana. Ukimhitaji Leonardo kwa ajili ya kazi yako, inakupasa uandae kitita cha shilingi milioni 12. Na moja kati ya mtu ambaye hata ukipita kwenye peji yake ya Instagram ni mtu ambaye anaongoza kuwa na watu wengi sana na kupata matangazo mengi sana ambayo anayafanya kupitia kazi yake ya uchekeshaji. Hiyo ndio listi ya mastaa Bongo kwenye upande wa uchekeshaji wanaolipwa pesa ndefu. So nini comment yako? Kati yao unamkubali nani? Mimi nikombe tu, shusha comment yako chini ya video hii, lakini usisahau kushare, kulike, kucomment utakomentisha, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.